Right. Mtazamaji, ni kwa stari moja kwa hakika basi Rio kabambe sana tena zaidi. Hebu tukuingirie sasa basi ukipenda kwenye ruti za ma introduction ya sinema, huku wana Motion Pictures Corporation of America wanakuletea The Saint, ndilo title kamili la hili sinema. Na ikiwa ni kwenye mwanzo mwanzo wa sinema, hebu tukuingirie sasa kwa upande wa Moscow, Russia zaidi, mahali na ambako tunakuja kupata kuna magaidi fulani kama hawa shasha. Kuna magaidi na ambao hapa basi wamekuingilia area zenye wizi upande wa Moscow, Russia. Mwanzo wanahitaji masilaha zaidi, wanaongozwa na gaidi fulani kwa jina la Joram. Joram mwenyewe ndiye huyu shasha. Huyu gaidi anataka kununua makombora kisha aweze kwenda nazo hapa basi kufanya biashara na zile maripuzi za kigaidi, na kwa hivyo alikuja kukaribishwa kwake sasa wa Jose.
Welcome to Moscow.
Akafahamishwa, enjoy your stay, welcome to Moscow.
Enjoy your stay.
Ni ya kuingilia kule upande wa ndani waweze kuonana na gaidi fulani kwa jina la wa Jose, lakini hawana habari kule ruti kando wanachunguliwa na wanapolisi fulani ambao hapa basi wameweza kujiseti area zenye wizi mwanzo washaweza kujua kuna biashara za kigaidi na ambazo zinaendelea area zenye wizi zaidi, wanaongozwa na huyu mwanapolisi kwa jina la Agent Cooper. Wale magaidi wakaweza kujisunda kule upande wa ndani, ndugu brother mpenzi mtazamaji, hawana habari huku upande wa ndani kuna ma undercover agent. Joram akakuingilia na kisha akaweza kupatana na yule mdosi kwa jina la Wajose. Wajose akaweza kuona hapa basi macustomers wameweza kufika, na kisha hapa basi akawafahamisha weza kuketi chini na nani tuweze kufanya biashara. Hey, ona huyu Vavara, ikaa chini, take a seat.
The long way.
Mchunge hawa watu ha, siwaamini, siamini huyu wa Jose hata kidogo. Na kwa hivyo magaidi wangu ni mukae chonjo kabisa.
For the anti-terrorism summit.
Wanjose akakuja kamfahamisha Vavarai sasa ha? Nasikia unatafuta makombora hapa sasa, ndipo mahali na ambako utaweza kupata makombora zile karikari.
All of it?
Aha. Nataka uweze kunyonyesha madhahabu na ambazo umeweza kuniletea wewe. Nani? Kaa chonjo Vavarai, kaa chonjo wewe.
Please. Please.
Joram akoranda. Ha. Mwanzo najua hawa magaidi ha? Ukienda kufanya kazi hapa basi na magaidi, dugu brother mpenzi mtazamaji, lazima ukuwe chonjo mwanzo. Unaona Joram vile ambavyo hapa basi ameweza kujipanga na magaidi wake, lakini Wanjose alikuja kumfahamisha Vavarai, weka bunduki chini tuweze kuongea kama wanaume nani.
Why you are sick?
Vavarai, weka bunduki chini. Sawa sawa, wekeni bunduki chini nani, lakini mkae chonjo. Ha.
This help?
Siamini hawa magaidi. Na unaona kule rutikando akina Agent Cooper ni kusikiza, wanasikiza hii mawasiliano hapa basi kati ya huyu wa Jose na huyu hapa basi gaidi kwa jina la Joram.
Покажи.
Vavarai, leta hiyo makombora nani. Hawa watu wataki urafiki. Leta makombora tufanye biashara haraka haraka tuweze kwenda.
Comes.
Kombora likaweza kuletwa design kama hiyo. Unasikia sasa, hili ni nuclear weapon. Ina maana sasa hili ni kombora na maro hapa basi ni hatari kubwa sana tena zaidi. Lenyewe ndio hili. Hili sasa ndilo kombora na ambalo hapa basi huyu gaidi kwa jina la Joram anahitaji, na kwa hivyo ashaweza kupewa kombora, na kwa hivyo yeye sasa ni aweze kuonyeshana madhahabu na ambazo ameweza kuleta. Imagine wanalipana na madhahabu, ndugu brother mpenzi mtazamaji, vile na ambavyo wewe unaendanga dukani unalipa eti wewe unanunua sukari unapeana pesa. Hawa sasa magaidi wanauziana makombora na kisha wanalipana na madhahabu. Alright.
Don't forget.
Na kwa hivyo sasa alikuja kupewa key, akafahamishwa hii sasa ndiyo funguo ya hilo kombora. Imagine kombora liko mpaka na funguo, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Akafahamishwa kama hilo kombora lina hilo funguo, aliwezi likafanya kazi. Na kwa biashara mzuri na ambayo tumeweza kufanya, shika kamunyweso tuweze kusherehekea nani. Ha, lakini Joram haamini hawa magaidi hata kidogo. Na ndio maana ndugu brother mpenzi mtazamaji, nakwambia ukifanya kazi ya kigaidi inafaa ukuwe mwangalifu sana tena zaidi. Mwanzo kwa ile kamunyweso na ambayo wanakunywa hawana habari kuna msaliti wa hichi kikosi cha Wanjose na ambaye hapa basi ameweza kupoison kila mtu na ambaye hapa basi ako area zenye wezi.
We need to go.
Wanapolisi wanasikiza wakiongozwa na huyu Agent Cooper. Agent Cooper akaweza kusensa kajua kuna kitu ambacho hapa basi kinaendelea kurupana wa ndani, kitu ambacho sio cha kawaida hata kidogo, na kwa hivyo akaamua kuja kukagua hapa basi aweze kuona nini ambacho kinaendelea area zenye wezi. Punde si punde, Joram akaanza hapa basi kusita sita, akaanza kusikia kizunguzungu. Magaidi wake pia vile vile Wanjose, magaidi wake Joram, magaidi wake wote kando wameweza hapa basi kutiliwa sumu. Nani ameweza kuwatilia sumu? Ha, check maneno shasha. Jamaa na mai hapa basi aliye starring kwenye sinema. Jamaa mwenyewe anajulikana kama vile basi kupenda Simon Templar aka The Saint. Mwenyewe ndio huyu. Huyu sasa mtazamaji, na yeye ni mwizi, lakini anahitaji zile madhabu.
What from?
Ameweza kuwa poison watu, akapoison wenzake. Mwanzo anahitaji madhahabu na mwanzo hapa basi Joram ameweza kuleta hela zenye wezi. Akakuja kuchukua madhahabu, lakini punde si punde, ha, kiparangoto kuna gaidi na ambaye hapa basi hakukufa, alikuwa ameenda msalani, na kwa hivyo kurundi vavarai. Mbona kila mtu amelala
Now, I know this must look bad.
eh?
Actually, a very...
Mbona kila mtu ni kudozi ameweza kudozi kitanzi chacha.
You didn't let me...
Jamaa wetu Simon Templar na yule kipara wakanzana chacha, na yeye yule Agent Cooper, yule mwana FBI akaweza kuchomoka kuja hapa basi kuona nini ambacho basi kinaendelea huku upande wa ndani. Mwanzo umesikia kushaweza kuzuka kitanzi. Kipara yamtafuta jamaa wetu Simon Templar, na yeye yule Agent Cooper ni kukuingilia na kuingilia shasha. Kipara mwenyewe ndio huyo. Na kwa hivyo sasa jamaa wetu Simon Templar ni uweze kujichunga. Mwanzo kiparako na buduki na hacheki na mtu yeyote. Vavara ye nani?
It's on the trigger button.
Hili ni kombora nimeweza kuwekelea kidore.
Hope.
Ukinipiga risasi niweze kuachiria hapa, tutaweza kulipuka sisi wote.
And
Kila mtu ambaye ako huku upande wa Moscow ataweza kuiaga dunia.
The weapon.
Lakini gaidi akamfahamisha Vavarai, hilo kombora halijaweza kuwekwa funguo. Funguo iko kwa shingo yako najua, na kombora haliwezi likafanya kazi bila funguo, na kwa hivyo nandanganya. Ah, nakudanganya eh.
Da. Because button does nothing without key.
Does nothing without the key. Okay, umejanjaruka nani? Utaniambia kwa nini umeweza kujanjaruka nani? Eh? Mbona umejanjaruka na una nywele Vavarai? Unajanjaruka na una nywele kwa nini nani? Tunaambiangwa wahenga wanasemanga nywele ni akili. Na wewe hauna akili. Mbona wewe ni mjanja na una nywele nani? Eh? Hauna nywele na unajanjaruka mbona Vavarai? Eh? Unataka kumaanisha sasa wahenga hawakuwa wanajua kitu wanasema? Wahenga walisema akili ni nywele. Na wewe unanyoa na una expect kuwe na akili Vavarai. Punde si punde jamaa wetu yule mwanapolisi kwa jina la Agent Cooper akakuja kuweza kumuokolea jamaa wetu na kuifa hapa, basi jamaa wetu akaweza kupata chance ya kuweza kuepa. Jichunge, jichunge wewe Agent Cooper. Ha.
Agent Cooper, come in.
Agent Cooper huweza kujichunga. Wenzake wanamuuliza nani, mambo iko vipi upande wa ndani nani? Lakini huku sasa upande wa ndani ni kitanzi. We Vavarai, Unafanya nini?
What are you doing here? At the moment, hiding.
Akamfahamisha Vavarai, nahitaji hizo madhahabu vibaya sana tena zaidi.
Simon, you're
Huyu jamaa wetu agent, yani Simon Templar,
Since when does the FBI have jurisdiction in Russia?
yeye ni mwizi mtazamaji. Sikiza, huyu agent Cooper yeye ni mwanapolisi, yeye ni mwana FBI, lakini huyu na yeye jamaa wetu Simon Templar, yeye ni mwizi, ako na haja na zile madhahabu.
Come in. And I can't I can sit here with you continuing not to believe me and be turned into Swiss cheese, or we
Yeye ni mwizi na ambaye anaibianga magaidi na anasaidia wanapolisi kuweza hapa basi kupata wale magaidi, na kwa hivyo
Wait, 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 wait. What are you doing?
yeye ako na haja na zile madhahabu. Vavarai, kaa hapa wewe, kamata gaidi, mimi haja yangu ni zile madhahabu. Vavarai, wewe jamaa wetu Simon Templar akakuja akachukua hapa basi, akaanza kuchukua zile madhahabu huku basi wana na yeye Agent Cooper wanazidi hapa basi kukabiliana na yule hapa basi kupenda yule mutoi nyoi. Agent Cooper wanazidi hapa basi kukabiliana na yule kipara. Chunga jamaa wetu Agent Cooper, itabidi muweze kuchunga Agent Cooper. Punde si punde Agent Cooper akaweza kupatikana na kipara, kujaribu kupiga marisasi, bunduki yake imeweza kuisha, lakini punde si punde
You're welcome.
Simon Templar akakuja akaweza kumwokorea Agent Cooper, akamfahamisha nani, lazima nikuweke ndani, wewe ni mwizi, hata kama unaibia wezi bado wewe ni mwizi.
We're in.
Wewe polisi Safari mnafika mkuwa mmechelewa sana bwana, you are too late, lakini nimeweza kukamata gaidi hapa, huyu tunamweka ndani.
Late than never. Don't worry.
Gaidi mugani? Ha, jamaa wetu ashaweza kuwepa kitambo gani, ndugu brother mpenzi mtazamaji? Unasikia sasa, jamaa wetu Simon Templar yeye ni mwizi, lakini anaibianga wezi wengine, unaona, na anaacha akiba, anaacha kandi imeandikwa The Saint. Yeye sasa ndiye mwizi namba hapa basi anajitanga The Saint, kandi yake yenyewe ndiyo hiyo. Huyu sasa jamaa wetu Simon Templar, unasikia yeye ni mwizi na anaibianga wezi wengine. For example, hapo ameenda akasaidia wanapolisi kuweza hapa basi kuangamiza wale wezi, akasaidia wanapolisi wakaweza kupata lile kombora, na kisha yeye akaweza kujilipa na zile madhahabu zake Simon.
Right. Efficient.
Hiyo sasa ndiyo kazi na ambayo hapa basi jamaa wetu Simon Templar anafanyaga. Anaenda anapata mahali na ambako hapa basi wezi walipo, anawaua wale wezi ama anawakamata, na kisha zile pesa na ambazo wale wezi walikuanga nazo anajilipa nazo,
Can't have that. I'll take that into consideration.
na anakuwa hapa basi amefanya kazi ya kuwasaidia wanapolisi kuweza kuwakamata wale wezi.
Nations Relief Agency has pledged aid to the region, but the money has been held up over fears that it simply won't need.
Alright. Hebu sasa mtazamaji, tuchomoke zenye kuweza tukuja kupata hapa basi kwa news nako, kwa habari kunasemekana namna gani?
In aid from
President wa Nigeria, zaidi huyu president kwa jina la Ezekiel Ibaka,
reached out to groups around the world in an effort to keep his country from falling apart.
inasemekana kule upande wa Nigeria kuna shinda mingi sana tena zaidi, watu wameweza kukosa chakula, watu wameweza hapa basi kuafektiwa na magonjwa mingi sana tena zaidi, na kwa hivyo wanahitaji usaidizi.
My father firing He loved his
Na kwa hivyo sasa hapa basi ukipenda yule president wa Nigeria kwa jina la Ezekiel Ibaka alikuja kutafuta usaidizi kwake huyu mdozi kwa jina la Ian Ogilvy, huyu mzungu shasha alikuja akamfahamisha Vavarai, nchi yetu ni kuumia inaumia, na kwa hivyo tunahitaji msaada wako.
know what I have. As I
The lengths to which you've gone to help your people, Mr. President, will go down in history. And remember, it takes courage to ask for help.
Na kwa hivyo basi alikuja kufahamishwa, kusaidia nchi yako tutaweza kuisaidia, lakini itabidi hapa basi hata wewe uweze kufanya zile mambo zetu za kawaida.
Did you ever think that $2.5 billion
Unasikia wanaongelea pesa ngapi? $2.5 billion.
To you and
Hizo mtazamaji, ukiziconvert kwa pesa za Kenya ni pesa kama bilioni 300, 300 billion Kenyan shillings. Hizo ndizo pesa wanaongelea.
Like this
Na president akakuja akamuuliza Vavarai, hii pesa umeweza kutoa wapi?
Akamfahamisha hii ni pete ya familia nani, hii ni pete ambayo hapa basi nilipewa na nyanya yangu na ambayo alikuwa amepewa na nyanya ya nyanya yake. Yani hii ni pete ambayo iko na historia kubwa sana tena zaidi.
Right.
Sisi ni watu wazuri na kwa hivyo nitaweza kusaidia nchi ya Nigeria iweze kutoka kwenye shinda.
Grateful that it did.
Wakaweza kukubaliana design kama hiyo, ndugu brother mpenzi mtazamaji, kwa maana kwa eti Ian Ogilvy ataweza kumsaidia huyu sasa Ezekiel Ibaka, president wa Nigeria, aweze kutoka kwenye shinda. Alright, hebu sasa tukuje kupata manzi mwingine na ambaye hapa basi anajulikana kama vile basi kwenda Patricia. Huyu manzi shasha, huyu manzi na ambaye hapa basi anampiga piga yule Ian mapicha design kama hiyo, anajulikana kama vile basi kwenda Patricia. Huyu na yeye Patricia anakuanga hapa basi ni girlfriend wake jamaa wetu Simon Templar. Huyu Patricia yeye ni girlfriend wa yule jamaa ambaye hapa basi tuliona akiibia magaidi, yule Simon Templar. Huyu sasa, huyu dem ni demu wake yule jamaa.
Sir.
Alright, na kwa hivyo basi ukipenda Ian Ogilvy, huyu jamaa kwa jina la Iano, mtazamaji, hata wazungu wanaitangwa Iano nani?
People in need.
Alikuja sasa kuongea na sekretari wake akamfahamisha, yani zaidi huyu sasa ni treasurer wake akamfahamisha Vavarai.
He asked about your ring, didn't he?
Hii sasa ni ring namba ya hapa basi iko na akaunti mingi sana tena zaidi. Hii ring ndio namba hapa basi imeweza kubeba information kuhusu hapa basi bank account zangu zote na zile vitu zote na ambazo nahitaji kujua kuhusu pesa zangu. Na kwa hivyo nataka usiku wa leo ikifika saa 6 ya usiku uweze kutransfer $2.5 billion
Why? Pathetic. This means something to you.
kwa akaunti yake Ezekiel Ibaka, president wa Nigeria. Nataka hapa basi muweze hapa basi kuweza kupeana hizo pesa, uzitoe kwa akaunti yangu upeane kwa president wa Nigeria Ezekiel Ibaka.
All right.
Na kwa basi yule treasurer wake hapa basi akaweza kuchomoka design kama hiyo. Treasurer mwenyewe anajulikana kama vile basi penda Arnold. Huyu treasurer sasa, huyu treasurer anajulikana kama vile basi penda Arnold, ni treasurer wake hapa basi yule jamaa kwa jina la Yano. Unasikia sasa, kuna pesa fulani ambayo hapa basi zinafaa kupeanwa kutoka kwake Yano ziende zikasaidie nchi ya Nigeria.
Simon Templar, you're the most
Sasa ukisikia jamaa wetu Simon Templar, yeye sasa ni mwizi eh? Huyu sasa ni mwizi mzuri, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Tunakuanga na wezi, lakini zile pesa na ambazo ameweza kuuza za ile madhabu zote ameweza kuzipeana kwa charity, ndugu brother mpenzi mtazamaji.
Grant assistant.
Baadhi ya zile pesa ameweza kuzidonate, anaibia magaidi na kisha anasaidia watu na ambao hapa basi hawajiwezi. Huyu jamaa wetu Simon Templar shasha
You're the boss.
Just make sure the money gets
akakuja akamfahamisha yule nani, wewe Vavarai, unanijua mimi ni Simon Templar.
Minus your other.
Make sure hizo pesa umeweza kuzipeana mahali na ambako nimekuambia uzipeane, na balance kibaki unirudishie kwa akaunti yangu. Vavarai inakujua, siwezi cheza na wewe, wewe ni Simon Templar Vavarai, unauanga watu, na kwa hivyo siwezi nikacheza na wewe kwa vyovyote vile. Alright. Hebu sasa tukuje kupata mtu ambaye hapa basi ndiye treasurer wake yule Iano, huyu Arnold. Huyu Arnold anafanyanga kazi yule Iano, na ndiye namba hapa basi anafaa kuweka zile pesa kwa account ya wa Nigeria, ya president wa Nigeria Ezekiel Ibaka. Lakini mtizamaji, utakuja kustaajabu, baada aweza kuweka zile pesa kwa akaunti yake Ezekiel Ibaka, aliweza kutransfer zile pesa kwa account kadha wa kadha. Pesa zenyewe ni $2.5 billion, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Aliweza kuzigawanya akaziweka kwa akaunti kadha wa kadha, akaunti na ambazo hapa basi ni zake yeye mwenyewe.
And in international news,
Sasa asubuhi na mapema, habari na ambazo hapa basi zinagonga vichwa vya habari ni kwa maana kwa eti pesa $2.5 billion na ambazo zilikuwa hapa basi zinafaa kwenda kusaidia kurupana wa Nigeria, manzi ni kuibiwa, zimeweza kuibiwa.
earmarked to aid
Hapo sasa ndipo jamaa wetu aliweza kupata habari, akajua kuna pesa na ambazo hapa basi zilikuwa zinafaa kusaidia watu na ambao hapa basi wasiojiweza zimeweza kuibiwa. Akafahamishwa na bibi yake Vavarai, wewe ni Simon, wewe ni Simon Templar,
I think he's
This because
pesa zimeweza kuibiwa, pesa na ambazo zingeweza kusaidia watu kurupana wa Nigeria, pesa na ambazo zilikuwa zinafaa kwenda kusaidia watu na ambao hapa basi wasiojiweza.
The brains of the operation.
Oh, is that?
Bwanangu, hii kazi unajua tunafanyanga na wewe. Bas, nataka nikuwe hapa basi mastermind na wewe ufanye ile mission uweze kumake sure kwamba na kweti zile pesa zimeweza kufikia watu na ambao hapa basi zilikuwa zinafaa zifikie.
I've recently seen President this Have a name yet.
Huyu sasa ndiye namba hapa basi inasemekana ameweza kupeana zile pesa.
Into
Wakakuja kuchunguza, nimekuja kuchunguza nikajua huyu jamaa hata zile pesa yalikuwa amepeana hakuwa amepeana hapa basi ziende zikasaidia watu.
he ever with terrorist finance
Wanafanyanga hivyo, wanapeana pesa kurupana wa Nigeria eti zinaenda kusaidia watu, lakini ni kuosha, wanaenda kuosha zile pesa, dogo brother mpenzi mtazamaji. Na kwa hivyo
Money.
huenda yule mwenye namba hapa basi ameweza kuiba zile pesa hakuwa na nia mbaya. Mwanzo zile pesa inaonekana zilikuwa zinafaa zitumwe kwake kwa ile account ya yule president wa Nigeria Ezekiel Ibaka.
Goodbye.
Na kisha wakishirikiana na yule gaidi kwa jina la Yano waweze kuosha zile pesa, wapeane kidogo kwa charity na hizo zingine waweze kuziwekea hapa basi kujiwekea mifukoni yao.
The only perfect.
Jamaa wetu basi ukipenda Simon Templar anakumbuka vile ambavyo hapa basi alikuwa anafunzwa kuwa mtoto mdogo. Anakumbuka yale mafunzo yote ambayo hapa basi walikuwa maweza hapa basi kuyapitia wakiwa watoto wadogo. Hii yote ni kitu ambacho hapa basi jamaa wetu anakumbuka.
Perfect grade. You did.
I looked at the answers, sir.
Kumbe jamaa wetu ukisikia kiitwa Simon Templar, familia yao inakuanga hapa basi ni familia ya Matemplar.
I made an impression of the key.
Mtazamaji, kama umeweza kuwatch ile movie ambayo hapa basi nilikuwa nimekuandalia hapa mbeleni,
And if he'd stuck to the plan.
movie ya The Last Templar, unaelewa matemplar ni watu kusema namna gani? Jamaa wetu, hii yote ni kukumbuka vile ambavyo hapa basi akiwa mtoto mdogo, vile ambavyo hapa basi alikuwa anakapitia mwanzo. Matemplars inakuanga vigumu sana tena zaidi kwao kuweza kuishi na watu wengine kawaida.
You have
Alikuwa anapigana design kama hiyo, wakati mwingine anapigwa, lakini hii yote ni kutokana na hapa basi na ile hali yake ya kukua Templar.
in a certain manner in this
I stole.
Unaona?
I appreciate
Jamaa wetu huyu Simon Templar, familia yao ni ya matemplar, watu na ambao hapa basi wanaekanga ulinzi
wise.
Me.
kwa makanisa na vitu nyingine kama hizo. Hawa sasa ndio wanaitangwa matemplars.
Part of something.
A part of what? A family of rich snobs no one likes?
Hii yote mtazamaji, nishakufahamisha hapa basi ni kukumbuka jamaa wetu anakumbuka vile ambavyo hapa basi akiwa mtoto mdogo, wakati mwingine alikuwa analeta vita pale shuleni, anatandikwa na vijana wengine, vijana wenzake wanaweza hapa basi kumtandika.
Do for a living.
Sasa alikuwa amekasirika vibaya sana tena zaidi,
Perhaps it's time you learned.
akakuja kufahamishwa na baba yake, manzi, wewe ni Templar na hii ring ni ring na ambayo hapa basi
Well, that is
imeweza kukaa kwa familia yetu kwa miaka mingi sana tena zaidi mwanzo. Sisi familia yetu ni ya Matemplars.
Who are the Knights Templar?
Akakuja kufahamishwa sisi ni Knight Templar,
See, a long time ago, in 1119,
tulianza kufanya kazi 1119.
say,
Kijana wetu kuweza kupewa story kuhusu hapa basi familia yao design kama hiyo, akaweza kueleza wa ile ring imeweza kuhusiana na nini. Na kumbuka mtazamaji, ile ring tuliweza kuiona na yule gaidi kwa jina la Yano. Alright, hebu sasa tukuingilia sasa kurupana wa Washington DC. Mali na mpaka tunakuja kumpata Agent Cooper. Yule gaidi na yani yule mwanapolisi, yule FBI agent mwenye namba hapa basi tuliweza kumwona kule upande wa Russia wakisaidiana na jamaa wetu Simon Templar.
Yeah. I want to open a new investigation.
What?
Sasa alikuja kumfahamisha mdozi wake.
Call him the
Huyu jamaa anaitwa Simon Templar na anifurahisha nafanya kazi ya bwana polisi.
Yard.
Anawakamata magaidi, anawaua. For example, kule upande wa Russia aliwekea magaidi sumu wakakufa wote.
Computer fraud.
Russia?
Yeah.
Lakini mdozi wake akamfahamisha, hatutaki kujua kama aliwekea magaidi sumu.
Genius and all. But the director...
Uzuri ni kukua kwa maana kweti tuliweza kupata kombora before lifike kwenye mikono ya magaidi. Hicho ndicho kitu ambacho hapa basi ni kitu cha muhimu.
We're the FBI.
Na kwa hivyo wewe vile na ambavyo nakuona nani, itabidi umeweza kukaa hapa kwa desk. Hautafanya kazi ya field. Utakaa hapa kwa desk ufanye kazi ya ofisi nani, hakuna kwenda kufanya kazi huko nje.
Won't back you.
Umesikia nani?
Speaking of Interpol, that ever check out?
What?
In your report, you said this saint set off a to the nuke.
The Saint Simon Templar, wachana na yeye afanye kazi yake. Sisi sio wana Interpol ama wana CIA, sisi ni wana FBI.
What about the gold? He took off with most of the bullion, did it?
Lakini wewe unasema aliweza kuchukua madhahabu nani?
Agent Cooper, I don't want to hear you talk about
Lakini mdozi wake akamfahamisha Vavarai, wachana na huyo mtu naita The Saint Simon Templar, wachana na yeye afanye kazi yake.
what?
Anashinda na serikali ya Amerika, anafanya wizi internationally. Akikaa kama ni kukamata, ataweza kukamata na wana CIA ama wana Interpol. Sisi wana FBI tufanye kazi yetu hapa Amerika bwana. Yule mwanapolisi kwa jina la Agent Cooper aliweza kukasirika, lakini haidhuru. Mdozi shaweza kusema hapa basi wachane na jamaa wetu The Saint, lakini
For me and my family, before I tell you
haidhuru. Sasa yule guy, yani yule treasurer, yule Arnold mwenye namba hapa basi aliweza kujiwekea zile pesa, aliweza kupiga simu kwa wana FBI akamfahamisha jamaa wetu Agent Cooper kwa maana kweti nahitaji ulinzi Vavarai. Umesikia pesa ambazo zinasemekana zimepotea hii $2.5 billion zenye zilikuwa ziende upande wa Nigeria.
$5 billion in Nigeria was bank accounts.
Hizo pesa nimeweza kuziweka kwa bank account kadha wa kadha, na mimi ndiye ambayo hapa basi nimeweza kuweka hizo pesa.
It.
Na kwa hivyo nahitaji ulinzi wa wana FBI manzi. Nahitaji ulinzi wa wana FBI mwanzo. Kuna sababu ya kuweka zile pesa. Sasa Yano na yeye ndio wakati namba hapa basi anafahamishwa pesa imeweza kuenda. Babara ye. Unaona pesa ambayo ulipeanga Arnold akutume kule upande wa Nigeria. Pesa hakuna. Yano hakuweza kuamini. Kuja kuangalia account balance 0.00. Ayai. 0.00 balance. Guy alisikia kuishiwa.
It was Valecross, no doubt about it.
Huyo ni Arnold.
I didn't think he had the balls. How interesting.
Sikufikiria naweza kunifanyia kitu kama hicho.
The first call he'll be to the
Sasa najua ataweza kupiga simu kwa wana FBI akiitisha usaidizi.
FBI.
Hicho ni kitu ambacho hapo basi hatuwezi tukaruhusu kiweze kufanyika. Lazima aweze kurudisha hizo pesa kwa vyovyote vile. Iano aamini pesa zake ni kuenda zimeweza kuenda manze. $2.5 billion.
I'm not immature. She's being unreasonable. I'm 18 years old.
Mtazamaji, ni kufahamisha tu kinagubaga.
I didn't say you couldn't.
Yule Iano yeye ni gaidi na zile pesa kuwa amepeana ziende hapa basi eti zikasaidia mtu, ni njia ya kuosa yani njia ya kuosha pesa zake. Hiyo ni njia ya kuosha pesa. Na kwa hivyo binti yake Arnold, yule treasurer ambaye hapa basi aliweza kuiba pesa, akiwa ametulia manyumbani design kama hiyo, magaidi wake Yano walikuingilia shasha. Maskini wa Mungu katika binti kwa jina la hapa basi kwa jina la Zui kaikuwa kametulia design kama hiyo manzi, magaidi wake Yano walikuja na kaweza hapa basi kuwakateka kale kamanzi nyara.
I believe you can.
Check man. Check manzi vile ambayo hapa basi aliweza kufanyiwa. Manzi aliweza kuchukuliwa design kama hiyo na kisha kaweza kuwekwa kwa gari design kama hiyo, dogo brother mpenzi mtazamaji, wakaweza kukachukua kale kamanze kabinti kake Arnold yule treasurer, na kisha wakaweza kuepa na kenyewe. Arnold ameweza kutulia kwa hoteli design kama hiyo, akaweza kupigiwa simu akafahamisha Vavarai zaidi, anapigiwa na simu ya manzi wake Vavarai, akatumua picha akafahamisha, huyo ni manzi yako nani, huyo ni mtoto wako Vavarai.
Na kisha kapigwa simu.
Zoe.
It's a helpless feeling, isn't it?
Akafahamishwa nani?
Take from me.
Unaongea na Yano, umeweza kuchukua pesa zangu na mimi nimeweza kuchukua mtoto wako.
I swear. Time.
Well, I've got all the time in the world, but I'm
Akamfahamisha nani?
luxury.
Itabidi umeweza kunirudishia pesa zangu ama niangamize mtoto wako.
Hurt her.
Itabidi nani umeweza kunirudishia pesa zangu nani, ama niweze kuangamiza binti yako nani, na uko na masaa 48. You have 48 hours, hizo ni siku mbili, uweze ku make sure kwamba nakuaitia hapa basi muweze kurudisha pesa zangu. Mtazamaji, hizi pesa utakuwa unajiuliza mbona huyu Arnold ameamua kujiwekea zile pesa, lakini Arnold ameweza kufanya ile biashara ya kuweza kuwaoshea wale magaidi pesa kwa miaka mingi sana tena zaidi, na ameweza kuona sio vizuri mtumie hapa basi jina ya wale watu ambao hapa basi wako na shinda kuweza kuosha pesa. Kama pesa mnapeana ziende zikasaidia Nigeria, peaneni hizo pesa ziende zikasaidia Nigeria. Wacheni kusema mnapeana pesa, mpeane $2.5 billion kwa Nigeria na kisha muweze kuchukua 2 billion na kisha 500 billion,
I knew you.
Might be interested brunch.
500 million. Mpeane tu 500 million na kisha muweze kuchukua 2 million.
No, but you know that area?
2 billion ina maana eti ni kusaidia mnasaidia. Hivyo ndivyo magaidi wanaoshanga pesa, dogo brother mpenzi mtazamaji.
Where?
In accounts managed by a private banker, Arnie Valecross. You know him?
Sasa jamaa wetu alikuja kufahamishwa Vavarai kama leo hii akaona kuna mwizi ambaye hapa basi ameweza kuibia mamanze, wakapitana design kama hiyo.
No, Steve. Stay off the.
People are looking.
Jamaa wetu ameona mamanze wameweza kuibiwa na yeye akaenda kaibia yule mwizi
Meet me there.
On my way.
wallet na kisha akaweza kurudishia manzi wallet design kama hiyo, akamfahamisha Vavarai.
Chuck a few things.
Ah, mkuaje ma wa super Vavarai. Ina maana sasa jamaa wetu yeye anafanyanga kazi ya kusaidia watu, anaibia wezi, anarudisha pesa kwa watu ambao wanazihitaji. Wamonio kwenda kuangalia, aya, siniliba wallet the center, ile signature ya jamaa wetu ndiko kwa mfuko, akajua hai, hapo nimeweza kupiwa 10-0 Vavarai.
You got for me?
Mtazamaji, yule Arnold
San Diego.
ameweza kujiwekea zile pesa mwanzo, anataka zile pesa ziweze kwenda kwa watu ambao hapa basi wanahitaji usaidizi. Mwanzo anajua president wa Nigeria akiweza kutumua zile pesa wataweza kugawana na yule Yano na kisha waweze kupeana kiasi kidogo sana tena zaidi kiende kikasaidia watu.
So it's a pretty cross. It's complete.
Hiyo ndio njia ambayo hapa basi Yano anatumianga kuosha nayo pesa.
Fine.
Na yule Arnold ameweza kuchoshwa na zile tabia zake Yano, anataka zile pesa $2.5 billion
B.I.
Major
ziweze kwenda
suspected money laundering,
kwa wananchi wa Nigeria na ambao hapa basi wanahitaji ule usaidizi.
Dollars.
right?
Na kwa hivyo yule Agent Cooper alikuja kufahamishwa na huyu manzi, najua mdozi amesema usitoke hapa. Sawa sawa, haina shida.
No way this.
Najua unataka hapa basi kukuingilia kwenye ile kesi ya $2.5 billion.
Yeah?
Niko na mtu ambaye hapa basi ataweza kukusaidia.
National Ops Division, who'd probably
Haka kamanzi kwa jina la Dora kakamfahamisha jamaa wetu Agent Cooper, kuna jamaa fulani kwa jina la Henry Fanak anakuanga sasa yeye ni mwanapolisi,
G says
atakusaidia uweze kumkamata the Saint, na vile vile atakusaidia hapa basi uweze kutatua ile kesi ya $2.5 billion.
years.
Alright. Kumbe sasa manze wetu Patricia, yule bibi yake jamaa wetu, yani huyu sasa ni binti, yani ni demu yake jamaa wetu Simon Templar, yule mwizi kwa jina la The Saint. Washajua mahali na mako hapa basi Arnold yule treasurer mahali na wako alipo, na kwa hivyo wanakuingilia area za Nyawezi mahali na ambako Arnold alipo. Mwanzo Arnold
Believe I expected to use your
ako kwenye hatari mpaka binti yake maweza kutekwa nyara. Ina maana sasa hapa basi yule gaidi kwa jina la Yano Atafanya kitu chochote kuweza kumake sure kwamba na kuletea hapa basi pesa zake zimeweza kurudi.
As you can hear, your daughter's getting
For example, anakaa akimpigia simu huyu jamaa wetu, yani anakaa akimpigia, yani Iano anakaa akimpigia Arnold simu, anamfahamisha binti yako nani, Arnold sikiza, binti yako ako na masaa machache sana tena zaidi kabla tujaweza kumwangamiza, mpaka urudishe pesa zetu.
a wire return to you unharmed. You have much of a choice.
Tunaua bibi, tunaua binti yako, tunaendea bibi yako, na kisha tunaendea mama yako nani. Lazima umeweza kwa hapa basi, yani lazima uweze kurudisha pesa zetu kwa vyovyote vile. Jamaa wetu na yeye ni wakati namba hapa basi anafika. Jamaa wetu ni wakati namba hapa basi anafika area zenye wezi. Lakini ruti kando kuna gaidi wake Iano ako area zenye wezi.
Trust no.
Gaidi mwenyewe ndiye huyu ako kwa gari. Gaidi mwenyewe anajulikana kama Fassbender Marius. Akaweza kumfahamisha Iano tuko na shinda. Unajua the Saint Simon Templar ako mtaa, na kwa hivyo kibarua chetu cha kuweza hapa basi kuweza kumpata
After had in outside hell and universe.
Arnold kitakuwa kigumu sana tena zaidi mwanzo, mpaka magaidi wanamtambuanga jamaa wetu Simon Templar, wanajuanga yeye ni hatari kubwa sana tena zaidi, na yeye hananga, yani hahurumiangi magaidi hata kidogo.
Patience, Marius, we don't. That I
Jamaa wetu kikuingilia sasa hapa basi ni kufanya kazi na magaidi, anauanga magaidi kuua, na kwa hivyo wanajua sasa kibarua chao kitakuwa kigumu sana tena zaidi mwanzo. Jamaa wetu Simon Templar ashaweza kuingilia area zenye wizi mwenyewe, ndio huyu ashaweza kunyoa mandevu,
You know me.
na Rutikando basi anasaidiwa na huyu manzi wake, huyu manzi kwa jina la Patricia, ndiye namba hapa basi nampia direction jamaa wetu za kukuingilia kuru pande wa ndani mahali nambako hapa basi Arnold ameweza kujificha.
9,000.
You're a very clever girl, Miss Holmes.
Jamaa wetu yeye anataka kujua mbona Arnold ameweza kujiwekea zile pesa. Walinzi wanafikiria jamaa wetu
FBI.
ni ulinzi anaye, yani amekuja kusurvey zenye hizi. Punde si punde yule mwanapolisi ambaye hapa basi ulisikia jamaa, yani Agent Cooper akifahamisha atakuja kumsaidia, mwanapolisi kwa jina la Henry Fanak akakuingilia kama nani, nimesikia umeweza kuitisha usaidizi wa wana FBI.
I understand you call the FBI. Are
Mimi ni mwana FBI najulikana kama Henry Fanak, lakini
you stealing from them? Did they catch you?
Arnold aliweza kumfahamisha nani, I'm sorry, maybe
Inspector. Trip for nothing.
No, no.
niliweza kupiga wrong number. Kwa nini Arnold akataa usaidizi wa wana FBI? Mwanzo binti yake ameweza kushikwa, na kwa hivyo anajua akiweza kuhusisha wana FBI Iano ataweza kuangamiza mtoto wake. Jamaa wetu na yeye huyu sasa Simon Templar the Saint alikuja sasa kujifanya yeye sasa ni waiter.
Well, well.
What do you hear from Russia?
Akafahamisha na Patricia kwamba na kwa eti kuna gaidi na ambayo utapata hela zenye hizo, jifanya wewe ni waiter na ataweza kukubali uweze kuingia upande wa ndani.
FBI boys talk too easy about this.
Found. Simon, be careful.
Simon,
Risk no reward.
chunga sana.
So where am I headed?
310.
Akafahamishwa ingia room number 310. Hapa ndipo mahali ambako basi utaweza kupata Arnold.
Morning.
Good morning. Jamaa wetu amejifanya yeye ni waiter.
Housekeeping.
Akuja kabisha mara ya kwanza akafunguliwa, akajua basi.
Please, Miss Holmes.
Patricia, fungua hiyo mlango na kompyuta. Patricia akompaka na code. Patricia yeye hapa basi anakuanga ni haka. Akaweza basi jamaa wetu amekuingilia upande wa ndani, yomtaka Arnold, yule mtu ambaye hapa basi ameweza kujisundia zile pesa. Anataka kujua mbona Arnold ameweza kusunda zile pesa na ni gaidi. Wale walinzi ambao hapa basi walikuwa wameweka ulinzi ile zenye wezi wanaona kando design kama hiyo, yuitwa Simon Templar. Huyu sasa bana machezo dogo, brother mpenzi mtazamaji. Jamaa wetu kuna kitu ambacho hapa basi anahitaji kutoka kwenye hii safe.
Akakuja kwa usaidizi wake Patricia akaweza kupewa kodi na kisha hapa basi akaweza kufungua ile safe kule upande wa ndani,
Seeing the box?
akakuja akapata ka box na akakona pete. Kuangalia ile pete akakumbuka hii pete ilikuanga ya babake manzi. Hii pete ilikuanga ya babangu. Babangu ndiye na hapa basi aliweza kunionyesha hii pete kabla aweze kuiaga dunia na akanifahamisha hii pete ni ya familia yetu. Punde si punde
Simon?
Arnold na gaidi wake. Jamaa akamfahamisha, wewe gaidi, wewe cheki vile ambavyo hapa basi gaidi aliweza kufanyiwa.
May I show you?
Gaidi wake Simon chini ya masekunde 5 alikuwa hapa basi shaweza kuona kando.
Now, would you
Akamuuliza Simon, hii pete umeweza kutoa wapi?
For the guy $2.5 billion, you would.
You figured right. Unless you're going to cut me a check, what can I do for you?
My daughter's been kidnapped.
Well, the FBI's in the building. Why not talk to them?
If I let the FBI handle this, I'll never see my daughter again.
Akamfahamisha hii pete huenda basi
Cross, but when dictators, that kind of thing tends to happen.
I hid the money.
niliweza kupewa hii pete na mtu ambaye hapa basi aliweza kupeana zile $2.5 billion.
Yeah, but my daughter...
Care for the money, just
Na nataka uweze kunisaidia manzi.
Kill my daughter.
Mtoto wangu ameweza kutekwa nyara na Yano, na Yano ataweza kumuua mtoto wangu ni kuweza kuhusisha wanapolisi. Wewe ndiye tu mtu ambaye hapa basi naweza nikakuinvolve kwa hii kesi. Uweze kunisaidia at least niweze kurudisha mtoto wangu manyumbani akuwa uhai manzi. Chukua hii pete. Lakini punde si punde, oi, gaidi wake Yano, gaidi kwa jina Ramirez alikuingilia sasa na kaanza hapa basi kupepeta wale akina jamaa wetu marasasi design kama hiyo. Ameweza kukuingilia na chopa. Patricia kudu pale kwa chini anafahamisha watoto, tokeni, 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 ingieni kwa nyumba manze. Ni kubaya, tumeweza kuvamiwa na machine gun. Chunga jamaa wetu, hii ni machine gun. Ramirez anataka kumwangamiza jamaa wetu na kisha jamaa wetu naye akachukua hapa basi pistol. Akaanza kurishuti lile ndege. Simon kuona ndege limeweza kupatwa, wakaamua hapa basi ni waweze kuepa shasha. Pilot ameweza kuruhusu makontrol na lile ndege, lakini Johnny Fanaki ni wakati na hapa basi nafika kucheki upande wa chini, maskini wa Mungu Arnold ameweza kuangamizwa, ameweza kupata marisasi sana vibaya sana tena zaidi. Akamfahamisha jamaa wetu account number za zile pesa, zile pesa nimeweza kuziweka kwa account numbers different na ziko kwenye hiyo pete. Please chukua hiyo ring, chukua hizo pesa na uweze ku make sure kwamba nakuita basi muweze kusave mtoto wangu.
get the ring.
Na kisha Arnold akaiaga dunia.
Put the bloody gun down, Fernack, and call it.
Lakini John Fanak yule mwana polisi alikuja akamfahamisha Vavarai, weka mikono juu,
The years of chasing you.
hii ni wanapolisi, mbona unafanya kazi ya wanapolisi nani? Lakini jamaa wetu aliweza kuwepa design kama hiyo na kisha kwa maji design kama hiyo. John Fanak kuamini kuweza kuona hapa basi jamaa wetu ni kuwepa maelezo. Jamaa wetu
Good to see you.
You too.
yeye kama
But we need to find his daughter.
kuna kitu anafanyanga, yeye anaangamizanga magaidi. Kama leo hii ameweza kuangamiza chopa la yule hapa basi gaidi kwa jina la Yano, zaidi hapa basi wakiwa na yule gaidi kwa jina la Mairaza.
This had better be good.
Yano akapigiwa simu akafahamisha Vavara ye
Out of hand.
mambo imeweza kuharibika kidogo mdosi, ingia WhatsApp kidogo manzi, ndege yako imeweza kuangusha Vavarai.
My touch, Marius? Well, I sincerely hope so.
Akamwambia sitaki kujua nini ambacho utaweza kufanya, make sure kwamba na kweti pesa zangu, fanyeni kila kitu ambacho mtaweza kufanya, lakini muhakikishe pesa zangu zimeweza kurudi.
Simon!
Hapo sasa ndipo jamaa wetu akaanza kukumbuka wakati moja
You call.
I'm sorry, I was reading.
babake aliweza kumletea mtu ambaye akamfahamisha Vavarai.
I have someone.
Huyu jamaa anajulikana kama Spenda Sanda.
You, sir.
I do just fine, young man.
Well, I shall leave you to it.
Akamfahamisha Shanda,
Leave us to what?
I think I'll let Xander explain that.
huyu anajulikana kama Spenda Sanda, huyu ni mtoto wangu.
Nataka muweze kuongea na yeye kidogo. Kumbe babake jamaa wetu aliona kijana wetu anatandikwa na watu pale shuleni sana,
Don't be ashamed, Simon.
na kwa hivyo akaweza kumtumia trainer huyu Sanda. Sasa kijana wetu Simon, babake aliweza kumletea trainer akamfahamisha, vavara ye,
A head doctor.
No. While I like to believe that my teachings help heal mine,
nataka niweze kukutrain. Si watu wanakutandikanga shule hii,
after we get finished here, no bully in the entire United
hakuna mtu ambaye hapa basi ataweza kukuguza tena. Akaweza kurushiwa hapa basi usoni design kama yakafahamisha, vavara ye,
What?
Hit.
Nigonge, nigonge nani?
Don't be scared.
Haya, kijana wetu akamwambia, si umeniambia nikugonge?
That's it.
Bas kwenda kumgonga jamaa ameweza kupeperuka nani? Hayai,
Let
ako nyuma yake Sanda sana, ako nyuma yake kijana wetu Simon.
this off your.
Akamuuliza, nani, unafanyaje hivyo? Utaweza kunifunza?
Hit me again.
Akamwambia, nani, nigonge tena. Hiyo yote ni jamaa wetu anakumbuka vile ambavyo hapa basi aliweza kusukumiwa training na Sanda.
That's crazy. They're attacking broad daylight?
You know what? Sleep with my shoes on. There's never a dull moment when Simon Templar comes to LA. How's all that gear working out for you?
I can see why you're Simon's go-to for local transport and...
Jamaa wetu anajua vizuri sana tena zaidi, hii pete namba yako nayo ilikuwanga ni pete ya babake, na babake aliweza kuangamizangwa na watu fulani, huku yeye akiona kwa macho yake yeye mwenyewe akaona babake akaweza kupigwa risasi akaweza kuangamizwa.
Okay, so half built three ways.
Na leo hii hiyo pete ndiye namba hapa basi imeweza kupewa na Arnold, akafahamishwa mwenye namba alipeana zile $2.5 billion
Wait, three.
Are we gonna find?
ndiye mwenye namba hapa basi aliweza kupeanga Arnold ile pete, ikiwa na maana mwenye na ambaye ni mwenye zile $2.5 billion na ambaye ni Ian ndiye namba hapa basi aliweza kuangamizanga wazazi wa jamaa wetu Simon Templar.
Non-mechanical.
Na vile vile hii pete ndiyo namba hapa basi wameweza kuweka account numbers za $2.5 billion.
Risk.
Jamaa wetu kukuja kuangalia ile pete akaona kuna kakitu fulani kama haka na vile vile ka diamond
This would call a clue.
Looks like a diamond.
haka. Sasa ukikangalia na rays utaona kako na zile account numbers.
House were
With all due respect, you are.
Na kwa hivyo basi huyu manze kwa jina la Patricia wakakuja kusaidiana na jamaa wetu hapa basi kuweza kupata zile account numbers. Mwanzo wanataka kuchukua zile pesa na kisha wazitumie kupata yule gaidi kwa jina la Yano.
well in
3 كيلو من الانفجار.
Jamaa wetu nakumbuka vile ambavyo hapa basi waliweza kupatananga na manze wetu Patricia. Mwanzo Patricia kuna wakati na mwaka baba alikuwa ameshikwa na magaidi. Na kisha Patricia wale magaidi kukuja hapa basi kusema ati ni kumrape. Wale magaidi kusema ni kukucha kunajizi manze wetu. Cheki vile ambavyo manze wetu aliwandaria shasha. We, yaitwa Patricia. Manzi wetu Patricia. Hii yote ni kukumbuka jamaa wetu nakumbuka vile ambavyo hapa basi aliweza kupatana na manzi wetu Patricia. Jamaa wetu kuwa anapitia area zenye wizi kwenye desert. Hapo ndipo alikuja kapata kamanze kamefungiwa kagari zenye kama hii.
Beautiful woman in chains.
Akakuja kamuuliza, manzi, unafanya nini area zenye wizi peke yako, umefungwa kwa gari? Nini kinaendelea area zenye wizi?
You know, if you let me put my hands down.
Akamfahamisha, nani, wacha ujinga, unanipointisha bunduki na umeweza kufungwa na macheni nani? Nani atakufungulia hapo?
Special force.
Hakuna watu wanapitianga hapa na utaweza kukufa.
Gas is very cheap here at the moment.
Akamwambia, nani, wacha bunduki, unaitwa namna gani?
Home.
Patricia Holm.
I'm a Templar.
Na mimi najulikana kama vile basi Simon Templar. Na hivyo kama mchezo ndivyo wakakuwa mabeshte, ndugu brother mpenzi mtazamaji, mpaka leo hii wanafanyanga vibarua pamoja.
Nothing.
Huyu manzi anamsaidianga jamaa wetu kufanya vibarua.
Need the right free
Sasa walikuja kufanya hapa basi kuguzisha kale ka Diamond Rays,
word or a key,
Key is in the note.
kisha wakakuja kupata hapa basi zile account numbers.
but in separate packets on multiple servers, not here.
Lakini sasa kuna shida
Find this nomad, get the key.
zaidi, wanasaidiwa na haka kajamaa kwa jina la, kuna haka kajamaa kwa jina la Constantino. Haka kajamaa kamekuvalia kofia ndiko kanawasaidia kina jamaa wetu huku pande wa Amerika. Kuna shinda Wameweza kupata account numbers ndio, lakini ndio waweze kufungua zile account numbers wanahitaji keys. Zile keys zimewekwa kwenye servers zikiwa kama files, file fulani ambazo hapa basi zinajulikana kama vile basi kupenda Nomad digital files. Unaona kuna files fulani kwa jina la Nomad na ambazo hapa basi zimeweza kuwekwa kwenye servers.
Yeah. Oh.
Na ndizo ambazo hapa basi zinafaa kutumika kama key kufungua zile account numbers na ambazo ziko na $2.5 billion.
Here.
Oh yeah, this is our spot.
I got the call you'd be showing up. You could have let me finish my lunch. What's this about?
About this. Simon Templar, international thief coming out of London and New York. I've been chasing him for years.
And?
And he's here in LA.
Kumbe sasa yule mwanapolisi kwa jina la John Fanak, yeye ako na haja na jamaa wetu mwanzo na ndai. Jamaa wetu anafanya kazi ya wanapolisi, na licha ya hivyo anaibia magaidi, na juu ya hivyo anaua magaidi, na ufai kuua gaidi, unafaa kukamata gaidi umweke kwenye njera, lakini jamaa wetu yeye anaua magaidi. Hiyo ndiyo shinda John Fanak ako nayo na jamaa wetu Simon Templar.
Busy.
John Fanak yuataka kuweza hapa basi kumkamata jamaa wetu John yani Simon Templar.
Mrs. Valecross. So
Sasa kina jamaa wetu aliamua kukuja kwake hapa basi manyumbani kwake Arnold. Wakakuja wakapata bibi yake wakamfahamisha, bwanako ameweza kukufa hii.
Yes.
Tuliweza kutumwa na bwanako before aweze kuiaga dunia. Lakini hii yote wanataka waweze kuja kuscan kwenye hii kija yake Arnold.
Was a
Manzi wetu Patricia aweze kuscan, aweze kuona kama atapata zile Nomad files, zile key za kufungua zile account numbers na ambazo ziko na $2.5 billion.
coming.
Manze wetu Patricia Holm akakuja sasa kuanza kuskana zile keys kuona kama hapa basi Arnold alikuwa ameweka hapa basi zile keys area zenyewe hizi.
Thought I was too young. I knew he helped them steal and hide billions from the
Hapo sasa ndipo bibi yake Arnold alikuja kumfahamisha jamaa wetu manzi, najua bwanangu ameishi kufanya hii kazi kwa miaka mingi sana tena zaidi, kusaidia wale magaidi waweze kuosha pesa.
once he back to those people just so they could have better lives.
Akamfahamisha, lakini kuna mahali na ambako ilifika bwanangu akasema atafanya juu chini kwa ile makosa yote ameweza kufanya kusaidiana kuosha pesa,
Guilt.
Money.
at least aweze kusaidia zile pesa ziweze kufikia watu na ambao hapa basi wanafaa kufikiwa, iweze kupeanwa kwa Nigerians wenye na ambao hapa basi wanahitaji zile pesa.
Okay.
Remotely before
Lakini Patricia alikuja kumfahamisha jamaa wetu zile files
it's off-site. It'll take time to find it. Time we don't have.
nimeweza kupata clue kwamba na kwa eti zimeweza kuwekwa kwenye server fulani, na kisha wakaamua hapa basi waweze kuwadugia mawasiliano hapa basi wale magaidi ambao hapa basi wameweza kuteka yule manzi nyara, waweze kuwasiliana na wao, waweze kuwafahamisha watawatafutia zile pesa, lakini na wao
Templar. You innocent.
About your helicopter.
wasiweze kumwangamiza yule manze kwa jina la Zoe.
I'm more upset about you.
Lakini kaenda kawafahamisha Vavarai, mko na masaa kidogo sana tena zaidi, muweze kutafuta hizo pesa na kisha na sisi
Rival.
For the money.
tutaweza kumpea manze akiwa uhai.
Why don't you send the girl home to Mum as a sign of goodwill, and Patricia and I will keep looking for the money.
Wakiongea design kama hiyo, na yeye manzi wetu anajaribu hapa basi kutrack location ya wale magaidi mahali ambako hapa basi walipo.
Tell Patricia I say hello.
Haya, ambia bibi yako nimemsalimia sana Vavarai.
Just says hello.
We, Marius amekwambia nikusalimie. Mnajuana na Marius namna gani? Ha. Mpaka jamaa wetu aliweza kushtuka kusikia manze wetu Patricia wanajuana na yule gaidi kwa jina la Marius.
Money. Can you get the money?
Rate's waiting for it, which means we have a bit of time, but we need to get moving.
If I don't see that money, you'll die just like your daddy.
Sasa wanakatishia kamanzi, wanakafahamisha tusipoweza kupewa zile pesa manzi, tutakuangamiza kama vile ambavyo hapa basi tutaweza kuangamiza babako.
Cops. I've got that metronome going all the time.
Oh, well, that explains it. You don't carry on.
Me ask you a question. The guy that we want is right there. What?
Sasa wana polisi wanamsaidia John Fanaka, wanamuuliza Vavarai, jamaa mwenye namba hii unataka kukamata ndiye yule, si tumkamate?
In the Valcross homicide.
Lakini anawafahamisha huyo jamaa kuna akili mingi sana tena zaidi nani, atatusaidia kupata zile $2.5 billion tuzipeane kwa government, na kisha atatusaidia kujua mahali ambako wale magaidi wamejificha, na kisha tuweze kukamata magaidi na vile vile tuweze kurudisha zile $2.5 billion kwa serikali ya United States of America.
Doyle, corner of Grandview and Lake. That's Arnie's data.
What?
I'm testing their firewalls.
Jamaa wetu na yeye
Imagine you and Rate Marius having much to talk about.
anamuuliza manze, wewe na Rate Marius gaidi wake Iano mnajuana namna gani?
Didn't.
I'm entitled to some degree of curiosity, aren't I? We have been on the road together for a year now.
And by design, we've avoided any.
Lakini manze analenga ile story, anamfahamisha Vavarai, tuko kazi, wacha tustiki kwa kufanya mambo ya kazi.
We all.
Hiyo mambo ingine tutaweza kuiongelea baadaye nani.
You gotta stop. I can't take that.
What
The yelling.
Sasa naye John Fanaka anamuuliza Vavarai, kabuda, mbona unafuata huyu mtu karibu sana?
Close to these.
And then guess what? They're gonna.
Watajua tunawafuata nani? Mtu unafuatanga mtu akiwa mbali kiasi, unafuata mtu ukiwa uko karibu na yeye sana, watajua nani?
That file.
Gonna be interesting.
Ha.
I think we're being tailed.
Constantino kuangalia upande wa nyuma kawafahamisha Vavarai, tunafuatwa. Jamaa wetu kuangalia akaona ni Fanak. John Fanak yule mwanapolisi na ambaye anakaanga akimtafuta yeye. Patricia, yeye utaweza kukimbia na hizo heels? Simamisha gari tuchomoke nani. Sasa kina jamaa wetu na manzi wake Patricia akiwa hapa basi wa kadhalika na yule Constantino wakaamua sasa kuactivate Kipchoge muda. Kabuda na yeye. Oi, Kabuda amechoka ni kuachwa na achwa mbio manzi. Kabuda. Kabuda. Akina John Fanak anafuata jamaa wetu hapa kwa hapa. John Fanak yamfuata jamaa wetu Simon Templar hapa kwa hapa, wanapitia katikati ya marestaurant design kama hiyo, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Huyu mwana polisi anamtaka jamaa wetu Simon Templar katikati ya marestaurant, wanapitishana design kama hiyo, ndugu brother mpenzi mtazamaji, bana na machezo. Yamtaka jamaa wetu Simon Templar. Simon Templar Vavarai alifika mwisho. Vavarai ye,
Where are you gonna go now?
utaenda wapi sasa? Jamaa wetu akajua vazi, wewe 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 wewe. Punde si punde jamaa wetu alikuwa shaweza kumnyang'anya bunduki na kisha akachukua pingu zake na kisha akamuiba pingu na akaweza kumfungia. Baada ukisikia mimi ni mwizi, ujue the saint ama Simon Templar
For this moment. Again.
We could work together.
ni kusema namna gani? Akamuuliza nani tunaweza tukafanya kazi pamoja tukamate hawa magaidi. Lakini Fanaka akamwambia, wewe ni gaidi na siwezi nikafanya kazi na mwizi. Difference yako ni tunaibia wezi, lakini wewe ni mwizi bado. Na nikifunguliwa hapa nitakukamata. Jamaa wetu akamwambia tuonane siku nyingine ya soko nani. Weza kujipa shughuli Vavarai.
Sorry I'm late.
You're not late, darling.
Baada ya kuactivate Kipchoge Mode, walikuja sasa kujipata hapa basi juu ya ghorofa design kama hiyo area zenye wizi.
So the
Wakaweza kujua kwenye ile building
Yeah,
In a server room somewhere.
hapo sasa ndipo Arnold ameweza kuficha key kwenye hii ghorofa.
Gotcha.
Hapo ndipo Arnold ameweza kuficha zile key za kufungulia hapa basi zile account na ambazo ziko na $2.5 billion.
Face place into the hard lines. One.
Zile account zimeweza kufungwa na keys na ambazo hapa basi zinaitwa Nomad Digital Files, zinaitwa Nomad.
Zoe.
Hizo ndo digital files na ambazo hapa basi zinawekea ulinzi zile account, na hizo files zimeweza kuwekwa kwa servers
Rio.
There is no chance she.
za kampuni fulani ambayo hapa basi iko kwenye hii ghorofa na ambayo hapa basi iko hapa mbele yao.
Carnivale.
Wakaweza kupanga siku na ambayo hapa basi wataweza kufika area zenye uwezo Ikiwa ni kesho yake waweze kupata zile files, yani zaidi majioni vile ambavyo hapa basi wataweza kufika hilo zenye uwezo na kisha waweze kupata files.
This. She
A half moon pastes and maybe some couscous branco.
Sasa jamaa wetu ako na shinda. Kwa nini?
Obrigado.
Anahitaji masilaha kidogo, na hizo masilaha zinauzangwa na ex wake, na ex wake ni nani?
Your time.
Ha! Wamboi sasa ndiye ex wake, jamaa wetu mwenyewe ndiye huyo. Umekuja kufanya nini ere zenye uwezi nani? Ha? Unajua wewe uliniacha nani? Wewe. Haya, wewe Vavarai.
Let me, I take out your box.
Tulia, tulia, tulieni, tulieni, wacheni ma feelings Vavarai.
Person anymore, but
Najua mimi nilikuwa ex wako, nimekufanyia vitu mbaya, lakini
For no cop your bill.
nahitaji usaidizi wako nani? Wamboi, tulia.
couldn't let you economy.
Nahitaji usaidizi wako, nahitaji masilaha fulani.
Simon, now's not the time. Listen, we need your help. A nap.
We need your help. Kuna msichana ambaye hapa basi ameweza kutekwa nyara wa fulani na tunahitaji masilaha kuweza kumuokoa.
Retail. Okay.
All right.
Wamboi akamwambia sawa sawa, leo hii nafanyanga biashara na biashara ambayo nafanyanga ni ya kupiganisha watu. Nitakupea masilaha, nitakuuzia under one condition, ukikubali kupigana for free na Waititu. Haya, Waititu na yeye ndiye huyu mtazamaji. Oi, huyu sasa ndiye jamaa ambaye hapa basi jamaa wetu ameweza kupewa wapigane na yeye. Na zaidi ya hivyo, jamaa wetu ameweza kufungwa mikono, maskini wa Mungu.
Perhaps we could talk about it.
Another Freon spinner.
Lakini pia wewe Waititu, wacha vile umejaza, chunga sana.
Do you need anything else?
Sasa walikuja kupewa akina Constantino na manzi wetu Patricia, walikuja kupewa masilaha huku jamaa wetu Kurupana wa chini anazidi kung'ang'ana na kupigana na yule guy na yule fighter kwa jina la Waititu. Jamaa wetu anamfahamisha manzi wetu, wacha nione huyu gaidi, wacha nione hichi kifighter kitawezana mpaka wapi, wacha nimpe time kidogo before nianze kumtandika.
It's caused liver damage and
Babari, nitakutandika vibaya sana nani wewe.
other side effects include
Ujue mimi sianze kupigana na wewe bado.
prostate swelling. Seriously.
Ili kujidefend na jidefend nani? Nikianza kujipiga, Oh, Waititu akafanya makosa akamfungulia jamaa wetu pingu. Kumfungulia jamaa wetu pingu. Oh, Waititu. Waititu.
Thank you. Thank you.
Waititu aliweza kupatwa moja
Cheers.
ya KO, akapatwa chini.
Party. It was good doing business.
Haidhuru, manze wetu ashaweza kupata, yani Wamboi ashaweza ku make profit kutokana na betting.
Associates.
Na yeye manze wetu akina Patricia wakaweza kupewa hapa basi masilaha.
We'd love to you.
Patricia sasa nauliza na yule Wamboi, nani huyu jamaa hajawahi kukufanyia shughuli? Unamuitanga bestie bestie bado. Ungejua vile anakuanga na shughuli moja safi.
So as business.
Ungejinyakulia yeye mwanzo. Ukiona nampiga mpaka nampiga kofi kwa kuniacha, ujue yeye alikuanga hapa basi na shughuli moja safi sana tena zaidi.
You aren't one to take a punch.
Oh, it's all pretend.
Sasa huyu manze kwa jina la Patricia ameweza kufahamishwa na Wamboi, jamaa wetu alikuanga na shughuli moja safi sana tena zaidi,
The emergency exit.
Of course I can muster, Patricia. I'm British. We invented muster.
na kwa hivyo akaamua hakuna vile ambavyo hapa basi tutaendelea kukua mabesti hapa.
Yeah.
Na nimesikia ex wake akikusifia eti oh, uko na shughuli safi. Hiyo shughuli nataka kuona hiyo shughuli inakuanga namna gani.
I want your opinion, Marius. I will ask for it.
Sasa yana na yeye anasikia kulipuka mwanzo.
Hand over.
2.5 billion dollars zake ni kukunywa, zinaenda kukunywa maji. Na kwa hivyo anataka $2.5 billion. Zaidi anamfahamisha yule gaidi wake kwa jina la Marius, hizo pesa make sure
Listen, girl. Father.
Rich.
kama zijaweza kupatikana mbaye asubuhi na mapema, yani mbaye saa 6
Boys. Well, night's gone bad.
ya asubuhi kesho, wezeni kuangamiza huyo manze.
No charge.
Sasa manze na yeye alikuja kumfahamisha Vavarai, Leta hiyo pete nani?
While I'm inside.
Lazima uniproposia leo hii, nimesikia unakuanga na shughuli moja safi. Sawa sawa. Kutoka leo hii
Well, I'd hate to ruin this wonderful
wewe sio partner tena.
this deserve.
Wewe sasa kutoka leo hii ni mtu wangu nani babarai.
You agree, Miss?
Nimesikia uko na shughuli moja safi.
No reward.
Nataka kujua hiyo shughuli yako safi inakuanga namna gani? Jamaa wetu na yeye anakumbuka vile ambavyo hapa basi alikuwa anatrainiwa na Sanda, vile ambavyo hapa basi Sanda aliweza kumsukumia training mpaka jamaa wetu hapa basi akakuja kugeuka hapa basi mtu ambaye ni hatari kubwa sana tena zaidi. Lakini wakati mwingine sasa alikuwa anampata jamaa wetu, kijana wetu anakasirika design kama hiyo, namfahamisha Vavarai,
Fair. Kind has ever been fair, Simon. This isn't
mbona unanipiga hivyo na mimi ni mtoto mdogo Vavarai?
your intent
Anamfahamisha wewe ni mwanaume Vavarai.
to determine a winner and
Kama wewe ni mwanaume hufai kulalamika eti oh, tunapigana vita ambayo sio fair, eti wewe ni mtoto mdogo.
lose.
Wewe ni mwanaume, unafaa kujua wanaume.
Fair.
Mwanaume anachapiangwa weakness yake.
They can't defeat the strong.
But what about honor?
I know you love your Templar Knight stories, Simon.
Akamfahamisha nani, wewe ni Templar na lazima uweze kutake each and every advantage utakayoipata
They're just your enemies and all advantages they can.
kwa adui yako.
You must be
Mwanzo adui yako akiweza kupata advantage, akiweza kupata weakness yako,
Expect.
effective.
hapo ndipo mahali na ambako hapo basi itaweza kukutarget. Na kwa hivyo expect everything inaweza ika happen, na hivyo ndivyo na ambavyo hapa basi taweza kukabiliana na magaidi. Hivyo ndivyo na ambavyo hapa basi taweza kuwa defeat maadui zako.
I'm at the outer access.
Sasa kina jamaa wetu washaweza kuanza ile mission ya kuweza kumake sure kwamba na hapa basi washaweza kupata zile keys, nomad keys, waweze kupata zile keys za kufungulia zile account, waweze kupata $2.5 billion, na kisha waweze kwenda hapa basi kumsave yule manzi kwa jina la Zui, mtoto wake Arnold.
Okay.
Sasa Constantino na yeye hajuangi vita, alikuja kuwazubaisha
What is this?
hawa magada, lakini Constantino akaweza kupatikana. Alikuwa anawasubaisha mangani ndio wasiweze kujua jamaa wetu kwa area zenye wezi, lakini Constantino ashaweza kupatikana. Kai Constantino alikuja kupepeta shasha.
I can explain. I can explain.
Vavara ye, ngojeni ngojeni ngojeni, lakini manzi wetu Patricia alikuingilia shasha.
No, explain. No, seriously. Say she was
Wewe Vavarai, wacha na Constantino.
control. Go.
Constantino kamfahamisha nani?
Go.
Wewe nishakutandikia wanaume, sasa utashinda wanaume wakiwa chini.
Come here, buddy. A little conversation.
Na kisha manzi wetu faster faster ni aweze kurudi kwa gari mwanzo, yeye ndiye ako na system, yeye ndiye ako na security system zenye ambazo zinaonyesha kila mahali na bako hapa basi kuko area zenye wizi.
Guy was unconscious 2 seconds.
Lakini sasa oi, wale watu walitandikwa na manzi wetu waliweza kuamka tena, na kwa hivyo kijana wetu Constantino akaweza kuandwa. Na shida ya Constantino ajuangi vita.
Server room is through the vault door. Careful.
Jamaa wetu akafahamishwa nani, uweze kukata hiyo mlango faster faster, uweze kuingilia sasa kwenye tiles zenye ziko hapo next, na uchunge sana hizo tiles ziko next.
And if the doors are released.
Akakuja kamwagilia ule mlango acid, na kisha ule mlango cheki vile ambavyo hapa basi uweze kukatika, na ni wa chuma.
Now, the floor behind
Ina maana kina jamaa wetu wana mchezo.
the float
Kisha zile tiles ambazo zilikuwa ngaira zenye wezi zikaweza kupuliziwa liquid nitrogen.
before you they'll be quick.
Mwanzo in 10 seconds anafaa kuwa ashaweza kuvuka. Na kisha jamaa wetu akavuka design kama hiyo.
Scanner.
Kisha akakuja akachukua smart gloves
You,
Now,
hizi zinakupenga fingerprint ya mtu yeyote.
take that Alex
Kisha wakakuja wakaload fingerprint ya Alexandria design kama hiyo, kuweka fingerprint ikaweza kukubali. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, akaingia sasa kwa vault ya zile servers, anataka kuweza kuchukua sasa hapa basi kupenda code zile keys za kufungulia sasa akaunti ya $2.5 billion.
Set the bait box.
Akakuja akaweza kuseti bet box design kama hiyo, na kisha akaanza kutransfer zile keys 0 2%, 3%,
Go fishing.
Hello?
lakini manzi wetu Patricia akakuja akapatikana na magaidi wake
Sure.
Iyano, lakini jamaa wetu ashaweza kupata zile files zina transfer tu polepole kwa bet box.
FBI. Where's your server room?
It's in the basement.
You, black jacket, wipe your nose, grab your gun, you come with me.
Yes, sir. What about me?
Zaidi ni wanapolisi waliweza kumpata manzi wetu Johnny Fanak, na yeye ashaweza kusikia jamaa wetu kwa area zenye wezi kwenye servers. Na kwa hivyo akakuja akachukua na yule hapa basi moja kati ya mlinzi wa zile servers wakuja kumtafuta jamaa wetu. Sasa jamaa wetu ameweza kujificha wapi? Ndiye huyo kulipanda wa ndani gaidi onwa kando zaidi. Yule ni mlinzi, sio gaidi. Ndugu brother, mpenzi mtazamaji, elewa ni mlinzi tu wa server, si ati yeye ni mgaidi. Sasa ikabaki sasa ni John Fanak na jamaa wetu Simon Templar. Simon Templar na jamaa wetu John Fanak. Fanak anataka kuweza kumkamata jamaa wetu Simon Templar. 100% ashaweza kutransfer zile keys, lakini kwenda kuchomoka Vavara ye
Damn it.
Fernack, if I gonna die.
nipe hiyo bag.
Saving people's lives is my job.
Akamfahamisha Vavara, mimi ni polisi na kazi yangu ni kuweza kusave watu. Akapuliziwa liquid nitrogen kama hiyo, na kisha jamaa wetu akaweza kuepa nani, jamaa wetu kuweza kuchomoka, jamaa wetu mbio mbio, na kisha akaweza kufinya mlango design kama hiyo, na kisha jamaa wetu kuweza kuchomoka, mlango kuweza kujifunga design kama hiyo. Johnny Fanak aliweza kufungia upande wa ndani. Kai jamaa wetu kurundi akapata wanapolisi na hapa basi walikuwa wamemkamata jamaa wetu, yani manze wetu, manze wetu, manze wetu.
I'm sorry.
Washaweza kupepetwa marisasi na magaidi wa Keyano, na kisha manze wetu Patricia akaweza kuenda
He's not dead.
hapo. Sasa ndipo wana yani Johnny Fanak
Miss Home. Special Agent John.
alikuja kuchukua hapa basi jamaa wetu akamfahamisha, nilikwambia nitakukamata Vavarai.
Simon. Ring.
Lakini hapo ndipo manze wetu aliweza kumdugia jamaa wetu mawasiliano akamfahamisha Vavarai, nimeweza kukamatwa na kina Myras. Marius gaidi wake yana wameweza kunikamata na itabidi uweze kuleta usaidizi mwanzo,
So kill him.
I'll call it in.
wanahitaji hizo keys ambazo hapa basi mweweza ziko kwa hiyo bet box, wanazihitaji ndipo tuweze kutransfer zile $2.5 billion. Jamaa wetu akamsikiza akamwambia John Fanak, manze, imagine ukiweza kunikamata huyo manzi ataweza kuangamizwa.
Julie.
Mwanzo mimi ndio niko na bet box, na hiyo bet box ndio iko na keys za kufungulia ile account namba iko na $2.5 billion. Manze wetu akafahamisha Vavara ye itabidi muweze kutransfer hizo pesa ndo tuweze kuachilia huyu manzi,
You really British accent.
otherwise manze tuweze tukamwachilia.
Design. Father.
Na kwa basi bana John jamaa wetu, yani bana jamaa wetu Simon Templar kuweza kumsikiza yule mwanapolisi kwa jina la John Fanak, aliweza kukubali akamfahamisha Vavarai,
We're writing.
I think that's the one thing.
si hata hii tumekuwa mabeshte sasa, nafanya hivi ndipo tuweze kumuokoa huyo manzi. Tukiweza kuokoa hako kabinti kake Arnold, ujue na kuweka ndani. So harakisha faster faster, do what you need to do, tuweze kumuokoa huyo manzi na kisha
There's 6 guards on deck.
niweze kukuweka ndani.
Get the girl.
Sasa jamaa wetu alikuja kukagua ile meli na baro hapa, basi magaidi wameweza kujificha. Vavara ye, I'm taking you in after this. So enda ndani, fanya kazi faster faster. Sasa akina Mutua wakuwa wametulia design kama hiyo, jamaa wetu Simon Templar aliweza kudunda shasha. Mutua, najua kwenu kunanga maji. Oi, Musyoka, Musyoka, Muthiani kuja hapa. Karibu Muthiani akaweza kuona kano design kama hiyo, na kisha manzi wetu akakuingilia, yani jamaa wetu akakuingilia ndani akapata manzi wetu
How predictable.
Vavarai.
Where's the girl?
Ako wapi huyo manzi?
Yeah.
Here. Finish the job or I finish you.
Finish job or I finish you.
Talk to a lady.
Akamwambia mtu ongereshangi kabibi design kama hiyo.
Ex-wife.
Hapo ndipo jamaa wetu alikuja kujua kumbe huyu Marius alikuwanga ex-wife, yani Marius na huyu Patricia walikuwa wameoana, na kwa hivyo Patricia ni ex-wife wa Marius. Guy John Fanak na yeye hoi, wale magaidi na ambao hapa basi alikuwa amekaekea Kamanzi ulinzi na wanyonga design kama hiyo. Akafahamisha Kamanzi, mimi ni mwana FBI na kwa hivyo kuja tuweze kuchomoka mami. Gaidi wameweza kuona kando design kama, lakini kwenda kuchomoka wakapatikana na manze wa kigaidi design kama hiyo, na kisha Kamanzi kakaweza kurudishwa kwa mikono ya magaidi tena.
Famous Simon, his mummy
Sasa Marius akakuja kamwambia, imagine vile wazazi wako waliuawa.
before his eyes.
About that.
Akamuuliza, unajuaje wazazi wangu waliuawa? Akamwambia mwenye aliua wazazi wako
And your father.
ni Ian.
Leave my family out of this.
Hiyo tattoo ambayo uliweza kuiona, huyo mtu ambaye hapa basi alikuwa anamuita Sanda, mwenye na ambaye hapa basi aliweza kukutrain, yeye ndiye na ambaye alibadilishanga jina lake na siku hizi anajiitanga Iano. Yule mtu ambaye ameweza kupeana $2.5 million ndiye Iano. Sasa manzi wa kigaidi alikuja kumuuliza, nani, mbona mnaepa na manzi? Kitazi kikaanza shasha. Jamaa wetu ashaweza kujua Ian ndiye Xander na ndiye namba hapa basi aliweza kuangamiza wazazi wake. Kamanzi ketu Patricia na yule hapa basi manzi wa kigaidi shasha. Myras na jamaa wetu Myras na jamaa wetu Simon Templar. Ni kitanzi shasha. Jamaa wetu weko kando zaidi John Fanak, Johnny Fanak akaweza kusukumia wale magaidi marisasi design kama hiyo. Wewe jamaa wetu na yeye
Time to leave. It's over, Marius. Let the girl go.
akamfahamisha Marius achana huyo msichana.
Go
Akamuuliza, sasa unakumbuka, unafikiria huyu msichana ukiweza kumsave ndipo wazazi wako wataweza kufufuka? We kwenda huko. Unataja taja wazazi wangu design kama eh? Wazazi wangu mmeweza kuangamiza na mnawataja taja ovyo ovyo. Who killed them?
Who killed my parents?
Who killed my parents? Nani aliwaangamiza?
Templar.
Akamfahamisha nani? Simon Templar.
Game.
Wewe ni mtu mdogo sana tena zaidi, lakini ukweli wa maneno kwa maana kweti mwenye hizo pesa ndiye aliweza kuangamizanga wazazi wako.
You took him for everything.
Man.
Jamaa wetu ameweza kupewa hint na ana suspect
Money's
If you like,
huenda yule
just
Iano, huenda yeye ndiye namba hapa basi aliangamizanga wazazi wake. Huenda Sanda ndiye namba hapa basi mwanzo anajua Sanda ndiye aliangamizanga wazazi wake. Yule namba hapa basi aliweza kumtrain ndiye aliweza kuangamiza wazazi wake jamaa wetu. Kamanzi kakuja kafahamishwa, babako alikuwa anafanya kazi mzuri.
Boyfriend.
Babako alikuwa anafanya kazi mzuri hapa basi ya kuweza ku make sure kwamba kwa zile pesa zimeweza kufikia watu na ambao hapa basi wanafaa kufikishiwa zile pesa, na kwa hivyo zile pesa tushaweza kuzirecover, na kwa hivyo tutaweza kuzirudisha ziende zikasaidia watu kurupana wa Nigeria, watu na ambao hapa basi walikuwa wanahitaji usaidizi wa zile pesa.
Templar.
Hao ndio watu na ambao hapa basi tutaweza kurudisha zile pesa ziende kwa John Fanak, na yeye akajua jamaa wetu hapa basi anasaidianga watu, na kwa hivyo akaweza kumwacha jamaa wetu haende huru bila kumshika.
This time.
Sasa na yeye Yano
Do you know any details surrounding the missing fund's sudden reappearance?
I don't know where this money.
Ameamua kuclear evidence aweze kutransfer zile file zote na ambazo zinaonyesha makosa yake. Kule upande wa Nigeria nako president ameweza kufurahia sana tena zaidi mwanzo. Pesa na ambazo hapa basi zilikuwa zimepotea, pesa na ambazo zilikuwa zimekuja kusaidia watu wa Nigeria zishaweza kupatikana, na kwa hivyo zitaweza kuwasaidia watu na ambao hapa basi wanahitaji usaidizi wa kupewa zile pesa. Iyano na yeye amejua pesa zake zimeweza kukunywa maji design kama hiyo mwanzo, zishaweza kuchukuliwa na Simon Templar aka The Saint.
Expecting you. Thug
Hapo sasa ndipo aliweza kudungiwa mawasiliano na mdozi wake Grand Master, akaweza kumfahamisha Bavarai,
mended him for the later on. Right now, I need help.
ukishikwa unajua vile tunafanyanga hii kazi,
You are not.
hatuwezi tukakupea usaidizi,
I'm sorry, but the Brotherhood is...
but Brotherhood imeweza kukuacha, pambana na hali yako kivyako. Imagine wandozi wa magaidi ukishikwa wanakuachanga mwanzo, wewe sasa ushakuwa threat, ushaweza kujulikana, wanakuachanga unaumia peke yako. Hivyo sasa ndipo nambavyo hapa basi Yano aliweza kufanyiwa, na kwa hivyo yeye kama kuweza kuchomoka, apaki vitu zake, hawezi kutoka nje ya Amerika, aweze kuingilia hapa basi nchi zingine na ambazo hapa basi naweza kujificha. Lakini kutoka upande wa nje akapata magaidi wake wameweza kuangamizwa wote. Mbio mbio akakuja sasa hapa basi anapaki vitu kwa gari yake, anataka kuwepa, anataka kuchomoka manzi. Lakini punde si punde, nyuma yake jamaa wetu Simon Templar, jamaa wetu kuchomoa kisu akapata ile tattoo ni ya yule yule mtu ambaye hapa basi aliweza kupiganga wazazi wake marisasi.
It's taken me enough time to find.
Favara ye patwa.
Looking for this?
Unaangalia, unatafuta hii bunduki yenyewe, umekuwa mzee.
Hello, Simon. It's been a while.
Akamfahamisha Simon ni aje, kumbuka mimi ndiye namba hapa basi niliweza kukutrain. Akakumbuka vile ambavyo hapa basi babake aliweza kumletanga huyu Yano akiwa anajiita Sanda kwao manyumbani. Anakumbuka vile ambavyo hapa basi Sanda aliweza kuangamizanga wazazi wake.
Jewelry, silverware. We don't have any money in the house.
Vile ambavyo hapa basi akina Sanda, akina Yano waliweza kuingilia kama nyumbani kwao, wakaweza kuona wazazi. Akamfahamisha hii organization yetu inawindanga matemplars wote, na kwa hivyo
And what motivates the brother? World peace.
lazima tuweze kumwangamiza mwanzo. Mission ya organization yetu ni kuangamiza matemplars wote mpaka wa mwisho. Mamake kijana wetu akajaribu kuwabembeleza, akamfahamisha, msiweze kuangamiza bibi yangu na mtoto wangu manzi.
Have a holy.
Sina shida mimi mniangamize, niangamizeni, lakini don't hurt my wife.
Me you're after.
It's only me you're after.
My wife out of this.
Leave my wife out of this manzi. Leave my family. Lakini wakaweza kupiga mamake kijana wetu marisasi design kama hiyo. Iyano akaweza kupiga babake kijana wetu marisasi design kama hiyo, akaweza kumuona kando manzi. Kijana wetu hakuweza kuamini, akaweza kukimbia design kama hiyo. Baada ya Yano kuweza kumwangamiza jamaa wetu, yani wazazi wake jamaa wetu, zaidi ni yeye alikuwanga trainer hizo nyakati. Baada ya kuweza kuangamiza, akachukua ile family ring, ile pete yake namba hapa basi babake kijana wetu alikuwa nayo, akaweza kuchukua, na ndio maana unaona hapa basi amekaa na hii pete mpaka ndipo mahali ambako hapa basi alikuwa amepea treasurer wake hii pete. Hii ndio wakati ambao hapa basi atachukua pete. Lakini punde si punde wakisikia hapa basi kijana wetu, kijana wako, kijana wetu, kijana wetu, kijana wetu Simon Templar akakule pande wa juu ni kuwepa na epa kuingilia, wakapata kijana ashaweza kuepea kwa dirisha design kama hiyo. Sanda na niye tu alikuwa ameweza kumtrain kijana wetu. Kijana akaweza kuepa design kama hiyo, wakajaribu kumpiga marisasi, lakini kijana akafaulu kuepa. Baada ya kijana kufaulu kuweza kuepa, Sanda akakuja na kabadilisha jina lake akaanza kujiita Iano.
For his
Na ndio maana unaona kijana wetu hajawahi mpata mpaka leo hii. Kama si ile pete, kijana wetu hangewahi jua kwamba na kweti Iano ndiye Sanda.
That is useful. The Brotherhood will
I'll worry about that.
Na kwa hivyo kamfahamisha Vavaraye, vile na ambavyo ulipiganga babangu marisasi, hivyo hivyo ndivyo na ambavyo hapa basi nitakupiga marisasi hata wewe. Lakini jamaa wetu aliweza kujaribu akashindwa, akamfahamisha Sanda.
Is still a little boy concerned with honor.
Lakini Sanda bado anamfahamisha, maana wewe ni kijana mdogo, nilikwambianga usiwahi kuwa na weakness.
I'm no.
Weak like your father.
You are weak like your father manzi. Nilikuambianga ukikuwa weak
He was home, and you betrayed him.
enemies wako watakuchukulia advantage. Sasa ona umeshindwa hata kuniangamiza.
Is you.
Lakini jamaa wetu akamfahamisha, afadhali nikuwe weak kuliko wewe. Babako alikuweza kukuintroduce kwa familia yetu na kisha ukaweza kumsaliti, ukaweza kuangamiza familia yake. Hapo hapo ndipo wanapolisi sasa walikuingilia wakajua huyu sasa Iano ndiye Sanda na ndiye namba hapa basi amekuwa akiangamiza Matemplars, ameua watu wengi sana tena zaidi, na juu ya hivyo amekuwa hapa basi akihusika kwenye biashara za money laundering, kuosha pesa, ndugu brother mpenzi mtazamaji, na juu ya hivyo amekuwa akifund terrorism activities, na kwa hivyo wanapolisi sasa akina FBI, akina jamaa wetu Agent Cooper, akina John Fanak wako area zenye wezi kuweza kumake sure kwamba na kwetu hapa basi wameweza kumkamata huyu Iano Ongifley, yule gaidi kwa jina la Sanda, waweze kumtia ndani kwa yale makosa yote na hapa basi ameweza kufanya ya
Into long.
We're charged.
kumuua baba, yani wazazi wake kijana wetu, kuua Matemplars,
Just one.
On
kuweza kuhusika kwenye biashara za kuosha pesa, yani money laundering, na vile vile kuhusika kwenye biashara za
21 2. Indefinite detention of terrorism suspects.
terrorism funding, na kwa hivyo
To Russia without the fact.
Facts.
ataweza kuchukuliwa, aweze kupelekwa pale gerezani na kisha haweze kuhukumiwa maisha ama aweze kuhukumiwa executioner.
Yeah. And that's for you.
Jamaa wetu naye ashaweza kuepa, wanapolisi wakiongea na huyu mudhee, jamaa wetu aliepa kitambo na akaweza kuenda mwanzo.
On.
Ndio wanapolisi wanatakanga kumkamata kila siku mwanzo. Yeye anafanyanga kazi yani kazi yao wanapolisi sasa ni kukuja kukamata mtu ambaye jamaa wetu ashaweza kukamata. Ina maana sasa jamaa wetu, yani jamaa wetu Simon Templar anafanyanga kazi ya kuwakamata magaidi, anawapeana kwa wanapolisi. Huyu sasa, ndugu brother mpenzi mtazamaji, huyu sasa ni mwizi mtakatifu, huyu sasa ni mwizi mzuri, holy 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 thief. Ina maana sasa the center, mwizi mtakatifu kabisa. Jamaa wetu ashaweza hapa basi yani kufanya revenge, ashaweza basi kufanya revenge ya kifo cha wazazi wake, ashaweza kumwokoa yule manze kwa jina la Zoe, na ashaweza kumake sure kama na kwa zile $2.5 billion zimeweza kurudi kwa watu wa Nigeria, watu ambao hapa basi alikuwa anahitaji zile pesa. Akiweza basi kufanya ile mambo yote, akiweza hapa basi kuweza hapa basi kufanya hapa basi kupenda revenge ya kifo cha wazazi wake, akiweza kurecover zile $2.5 billion, na akiweza kumake sure kwamba na kuita hapa basi ameweza kukua kwa kale kamanze hapa basi na manake chake unaona picha retu at the center, dakika ni za mwisho mwisho. Akabasi ni wako Mashtundia DJ Jing Movies. Asanteni sana na karibuni tena ma Stundia. Na mtazamaji vile vile usisahau hapa basi kuweza kutufollow pale Facebook. Pale Facebook kwenye Facebook page ya DJ Jing Movies kuna video zingine zetu noma noma. Elekeni pale Facebook mtaweza kupata video zingine na ambazo ziko hapa. Pale Facebook kwa page ya DJ Jing Movies mtaweza kupata kuna movies zingine ziko area zenye uwezo. Kwa hivyo kama unahitaji video zingine extra utaweza kuzipata pale Facebook kwenye Facebook page ya DJ Jing Movies. Otherwise the center, dakika ni za mwisho mwisho. Ha, maridadi.